Kitabu cha Mwanzo sura ya 36. Esau akaoa wake kutoka miongoni mwa wanawake wa Kanaani: Ada binti wa Eloni Mhiti, Oholibama binti wa Ana mjukuu wake wa kike Sibeoni Mhivi. Pia akaoa Basemati binti wa Ishmaeli dada yake Nebayoti. Ana akamzalia Esau Elifazi, Basemati akamzaa Reueli, Oholibama akamzaa Yeushi, Yalamu na Kora. Hawa ndio wana wa Esau waliozaliwa kwake huko Kanaani. Esau akawachukua wake zake, watoto wake wa kiume na wa kike, na wote wa nyumbani mwake, mifugo yake pamoja na wanyama wake wengine wote, na mali yake yote ambayo alikuwa ameipata akiwa Kanaani. Akahamia katika nchi iliyo mbali na Yakobo ndugu yake. Mali zao zilikuwa nyingi sana kiasi kwamba haikuwa rahisi wao kuishi pamoja. Nchi waliokuwa wakiishi isingewatosha wote kwa ajili ya wingi wa mifugo yao. Kwa hiyo Esau, ambaye ni Edomu, aliishi katika nchi ya kilima huko Seiri. Hawa ndio wazao wa Esau, baba wa Waedomu, katika nchi ya kilima cha Seiri. Haya ndiyo majina ya wana wa Esau: Elifazi mwana wa Esau ambaye mkewe Ada alimzalia, na Reueli mwana wa Esau ambaye mkewe Basemati alimzalia. Wana wa Elifazi ni Temani, Omari, Sefo, Gatamu na Kenazi. Elifazi mwana wa Esau alikuwa pia na suria aliyeitwa Timna ambaye alimzalia Amaleki. Hawa ndio waliokuwa wajukuu wa Ada mke wa Esau. Wana wa Reueli ni Nahati, Zera, Shama na Miza. Hawa ndio waliokuwa wajukuu wa Basemati mkewe Esau. Wana wa Oholibama binti Ana mkewe Esau aliyekuwa mjukuu wa Sibeoni alimzalia Esau ni Yeushi, Yalamu na Kora. Hawa ndio waliokuwa wajukuu miongoni mwa wazao wa Esau. Wajukuu wa wana wa Elifazi mzaliwa wa kwanza wa Esau ni Temani, Omari, Sefo, Kenazi, Kora, Gatamu na Amaleki. Hawa ndio waliokuwa wajukuu waliotoka kwa Elifazi huko Edomu, waliokuwa wajukuu wa kiume wa Ada. Wakuu wana wa Reueli mwana wa Esau ni Nahati, Zera, Shama na Miza. Hawa ndio wakuu waliotoka kwa Reueli huko Edomu, waliokuwa wajukuu wa kiume wa Basemati mkewe Esau. Wakuu wa wana wa Esau ambao mkewe Oholibama alimzalia ni Yeushi, Yalamu na Kora. Hawa ndio wakuu waliotoka kwa mke wa Esau, Oholibama binti Ana. Hawa ndio waliokuwa wana wa Esau, na hawa ndio waliokuwa wakuu wao. Hawa ndio walikuwa wana wa Seiri waliokuwa wakiishi katika nchi ile: Lotani, Shobali, Sibeoni, Ana, Dishoni, Eseri na Dishani. Hawa ndio wana wa Seiri huko Edomu waliokuwa wakuu kwa Wahori. Wana wa Lotani walikuwa ni Hori na Homamu. Timna alikuwa dada yake Lotani. Wana wa Shobali walikuwa ni Alvani, Manahati, Ebali, Shefo na Onamu. Wana wa Sibeoni walikuwa ni Aiya na Ana. Huyu Ana ndiye aligundua chemichemi ya maji mto jangwani alipokuwa akichunga punda za Sibeoni baba yake. Watoto wa Ana walikuwa Dishoni na Oholibama binti wa Ana. Wana wa Dishoni walikuwa Hemdani, Eshbani, Ithrani na Kerani. Wana wa Eseri walikuwa Bilhani, Zaavani na Akani. Wana wa Dishani walikuwa Usi na Arani. Hawa ndio walikuwa wakuu wa Wahori: Lotani, Shobali, Sibeoni, Ana, Dishoni, Eseri na Dishani. Hawa ndio walikuwa wakuu wa Wahori kufuatana na makundi yao katika nchi ya Seiri. Wafuatao ni wafalme waliotawala Edomu kabla ya mfalme yoyote wa Israeli kutawala. Bela mwana wa Beori alikuwa mfalme wa Edomu, mji wake uliitwa Dinhaba. Bela alipofariki, Yobabu mwana wa Zera kutoka Bosra akawa mfalme baada yake. Yobabu alipofariki, Hushamu kutoka nchi ya Watemani akawa mfalme baada yake. Hushamu alipofariki, Hadadi mwana wa Bedadi aliyeshinda Midiani katika nchi ya Moabu akawa mfalme baada yake. Mji wake uliitwa Ivati. Hadadi alipofariki, Samla kutoka Masreka akawa mfalme baada yake. Samla alipofariki, Shauli kutoka Rehobothi ng'ambo ya mto Frati akawa mfalme baada yake. Shauli alipofariki, Baal Hanani mwana wa Akbori akawa mfalme baada yake. Baal Hanani mwana wa Akbori alipofariki, Hadadi akawa mfalme baada yake. Mji wake uliitwa Pau, na mkewe aliitwa Mehetabeli binti Matredi binti Mezahabu. Hawa ndio wakuu waliokutana nao Esau kwa majina kufuatana na koo zao na nchi zao: Timna, Alva, Yeteti, Oholibama, Ela, Pinoni, Kenazi, Temani, Mibsari, Magdieli na Iramu. Hawa ndio walikuwa wakuu wa Edomu kufuatana na makazi yao katika nchi walioimiliki. Huyo ndiye alikuwa Esau baba wa Waedomu.